Na mtazamaji, tupo na mwanaharakati Cyprian Musiba na leo tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza mambo mbalimbali ambayo yanaendelea hapa nchini. Kubwa zaidi tunafahamu hivi sasa tupo kwenye janga ambalo uokozi unaendelea tangu kutokea kwake, na tumearifiwa watu wametolewa ambao idadi ni zaidi ya 86 wamekwisha kutolewa na kwa maana ya kuokolewa, lakini vifo vikiwa vimetokea na tukiwa tumearifiwa na kuna watu ambao bado wako chini ya kifusi bado wanatafutiwa uokozi na juhudi zikiwa zinaendelea. Sasa tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza kuhusiana na hayo ambayo yametokea na masuala mengine mbalimbali. Musiba, tumeona namna ambavyo janga hili limetokea na imekuwa janga ambalo limewaumiza watu, na kwa sasa ikiwa juhudi ambazo zinaendelea, kuna watu ambao wako ndani. Nini mtazamo wako kuhusiana na hiki ambacho kimetokea na yanayoendelea hivi sasa?
Ni janga ambalo kwanza nitumie nafasi pia kuwapa pole Watanzania wenzetu waliokutana na hii kadhia ya kupotelewa na ndugu zao. Ni janga baya kabisa, miongoni mwa majanga yetu ambayo yamewahi kutupata kama taifa. Hili ni moja ya majanga mabaya kabisa ambayo yamewahi kutokea kwenye nchi yetu. Na Watanzania wenzetu labda niwape pole tu na pia niwaombe wawe wavumilivu kwa kipindi hiki kigumu ambacho kimetupata kama taifa. Serikali kama serikali, labda kwa kuanza unajua pengine maana kuna watu wengine huwa hawaelewi. Mimi naitwa mwanaharakati huru Cyprian Musiba na sizungumzi hapa kwa niaba ya serikali. Mimi sifanyi kazi Ikulu, sifanyi kazi serikalini na sio msemaji wa chama pia. Nazungumza kama mwanaharakati huru kwa sababu katiba yetu kwa mujibu wa ibara ya 18 inatoa ruhusa ya sisi kuongea kama wanaharakati ama kama Watanzania bila kuvunja sheria. Kwa hiyo naomba niseme hilo kwanza ili watazamaji wetu waelewe, maana kuna wengine wao wanapotosha. Mimi siongei hapa kwa niaba ya mtu, lakini kama mwanaharakati ambaye na support serikali naongea hapa kama mwanaharakati. Tukirejea kwenye hoja, ni janga ambalo linaumiza na ni janga ambalo sio zuri. Mwezi huu kwa kweli kuna mambo mengi yametokea. Kuna matukio mengi yametokea. Na kunapotokea na matukio wako watu ambao wanajenga hoja. Wako watu ambao wanajenga hoja. Kuna hoja ambazo zinakuwa positive, lakini pia kuna hoja ambazo ni negative. Na mwezi huu wa Novemba nafikiri kuna matukio takriban mawili makubwa. Moja ni hilo janga la Kariakoo ambalo wenzetu wamefariki wengi na wengine bado wamo, na serikali inafanya juhudi, kila juhudi ili kuweza kuwaokoa waliobaki mle. Lakini kuna hoja nyingine kubwa ya kuhusu timu yetu ya taifa kufuzu kombe la mataifa ya Afrika Morocco 2025. Sasa kuna watu wengine pia walikuwa wanahoji kwa nini limetokea tukio kama lile alafu Mheshimiwa Rais yuko Brazil. Ni ukiwatazama wote hao wanahoja, lakini ukichambua hoja, ni hoja gani ambayo inalenga kujenga na ni hoja gani ambayo inaharibu zaidi ama inajikita kutaka kuleta mkanganyiko ndani ya wananchi na ndani ya jamii. Mkutano wa G20 unafanyika Brazil. Ni mkutano mkubwa. Kwanza kwenye diplomasia ya kimataifa, mahusiano ya kimataifa, lakini pia ni mkutano ambao umempa heshima rais wetu, umempa heshima rais na taifa la Tanzania, kwa sababu unaitwa mkutano wa mataifa tajiri duniani 20. Lakini sisi kiongozi wetu wa nchi akapewa mwaliko binafsi na Rais Lula da Silva wa Brazil. Ni heshima kubwa sana. Na wako watu ambao walikuwa wanahoji kwa nini mheshimiwa ameondoka wakati kuna janga lile. Serikali ni watu, urais ni taasisi, rais ni serikali na serikali ni rais. Na kwa mujibu wa katiba yetu, waziri mkuu ndiye anayeshughulikia mambo yote ya serikali. Naweza nikasema ndiyo katibu mtendaji wa serikali yetu, kwa maana ya mimi nasema kama mimi, anahusika na serikali yetu sisi, ndio mtendaji wa serikali nzima ya Tanzania. Kwa hiyo katiba yetu imegawa madaraka, imechanganua nani ni nani, nani anafanya nini na kwa wakati gani. Rais wetu ni kiongozi wa serikali kama nilivyosema awali, lakini mkuu wa mambo ya serikali ni waziri mkuu, na waziri mkuu ndio mwenyekiti wa kamati ya mfuko wa majanga Tanzania. Na labda nikiwasaidia kidogo, mfuko wa majanga upo ofisi ya waziri mkuu na hukaguliwa na CAG. Maana pia kuna watu walihoji kwa nini, je, fedha zinazochangwa haziwezi kutumiwa vibaya? Wanaharakati hao wanahoji. Na wasaidia tu wanaharakati ni kwamba mfuko huu pamoja na kwamba uko chini ya ofisi ya waziri mkuu, kwa mujibu wa sheria zetu CAG anayo mamlaka ya kuukagua. Anayo mamlaka ya kuukagua. Na taarifa za ukaguzi wanaharakati pia wakitaka kuzitafuta zipo kutoka kwa CAG. Na mfuko ulianzishwa kwa mujibu wa sheria ya maafa, na kama sikosei ni 2022, na chanzo chake cha mapato kipo. Maana Watanzania wanahoji. Najaribu kutoa ufafanuzi wakati tukiwa tunazungumzia pia habari ya kwa nini Mheshimiwa Rais yuko Brazil. Watu wanahoji chanzo cha mfuko huu wa maafa ni kipi? Pia wamehoji wanaharakati. Chanzo cha mfuko huu ni OC ama ruzuku toka serikali kuu, lakini chanzo kingine ni donation, michango toka kwa umma ama wadau. Na hadi sasa mfuko huu umeshashughulikia majanga takriban matatu. Naomba niwakumbushe kwa sababu najua wakati mwingine lazima tukumbushane. Wanaharakati mle kwenye mitandao wanapokuwa wanatoa hoja zao, wananchi wao wana comment tu, wana comment bila kujua kwamba anaanzia wapi, anaenda wapi na mfuko ukoje. Kama mtakumbuka ndugu wananchi, kulikuwa na mafuriko ya Hanang ambayo yalitokea Desemba 2023. Mfuko huu ndio uliowajibika kushughulikia janga hili la mafuriko ya Hanang. Mtakumbuka ule mlima ulishuka na wananchi pale walipoteza maisha baadhi, na wengine wakaathirika kabisa na nyumba zao na kila na mali zao zikaharibika. Na kuna tukio lile la Precision Air ambalo lilitokea kule, kama sikosei ni Bukoba, Novemba 6, 2022. Mfuko huu unashughulikia. Na kulikuwa na tukio lingine la Kariakoo, kama mtakumbuka, moto. Sijui kama bado mnakumbuka ndugu waandishi. Kulikuwa na moto pale Kariakoo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwenda Brazil sioni tatizo, kwa sababu wako watu ambao wana madaraka, wamekasimiwa madaraka. Na kizuri zaidi, Mheshimiwa Rais akiwa Brazil amekuwa anatoa maelekezo. Na labda kwa kuwasaidia tu ndugu waandishi wa habari, rais popote anapokuwepo ni ofisi. Sio lazima iwe Ikulu ya Dar es Salaam ama Ikulu ya Dodoma ama Tunguu, hapana. Popote anapokuwa rais wa nchi ni ofisi. Hata Joe Biden ambaye pia yuko kule Brazil, ofisi imehamia hapo Brazil ya Marekani, na wanaendelea kuratibu Shughuli za kitaifa za Marekani kama kawaida. Hivyo hivyo kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anapokuwa Brazil, ofisi yetu ya Tanzania ya Ikulu iko pale na inafanya kazi zake za Ikulu kama kawaida. Sasa baadhi ya Watanzania wenzangu naomba muelewe hivyo. Na rais kuhusiana na janga hili amekuwa anazungumza akiwa Brazil, anatoa maelekezo kwa waziri mkuu, waziri mkuu anatekeleza. Kwa sababu rais anatoa maelekezo, waziri mkuu anatekeleza. Utekelezaji wenyewe unakwenda mpaka kwenye ngazi ya mkoa, ngazi ya mawaziri, ngazi ya watendaji ambao ni makatibu wa wizara husika. Na rais aliongeza pia muda wa uokoaji. Unajua, kwa ndugu waandishi, kwa faida yenu na kwa faida ya wananchi ambao naongea nao na tunashauriana nao, majanga haya yanatambulika kidunia na dunia imeweka utaratibu namna ya kushughulikia majanga, kwa wale msiojua. Na nchi kama nchi na yenyewe imeweka utaratibu wake. Sasa wakati Mheshimiwa Rais ameongeza masaa, kulikuwa na wanaharakati mle mitandaoni walihoji na waliibuka na maswali mengi kwamba kumbe kuokoa watu pia kuna masaa, kuna deadline. Masaa 72 ni kwa mujibu wa sheria za kidunia. Na ndio maana sisi kama taifa sio kisiwa. Tunafanya shughuli zetu kama nchi, lakini pia tunakwenda sambamba na utendaji wa nchi zingine duniani. Kwa maana ya majanga haya yanahusiana na dunia, lakini pia tuna utaratibu wetu sisi kama nchi tunavyoshughulikia. Kwa hiyo masaa 72 dunia inatambua hivyo kwa mujibu wa sheria na taratibu zake, dunia inatambua hivyo. Lakini rais kama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapotoa masaa mengine 24 kwamba watu wasilale sasa, inafanyika hiyo kazi, watu wasilale, ni kwa sheria zetu na kwa taratibu zetu kama nchi na kwa maono yake kama mkuu wa nchi. Hapo sasa tumerejea kwenye nchi kama nchi, na sio jambo baya wala sio jambo geni. Majanga haya yamewahi kutokea Butiama, mtakumbuka kule Ukerewe Kara, watu walipoteza maisha pale, na wakati mwingine wanaweza wakafanya uokozi kwa maana ya ikifika usiku wanasitisha, wanaendelea asubuhi. Lakini Mheshimiwa Rais kwa roho yake njema, kwa maono yake mema, na kwa utu wake na kwa hekima yake akaona aongeze masaa. Maanake sasa zimamoto pale hawalali, wanajeshi wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania hawalali, vyombo vingine vya ulinzi na usalama hawalali, kwa maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo anapokuwa Brazil sio kwamba amedharau, la hasha, hajadharau hilo tukio. Yuko Brazil, lakini ofisi iko Brazil ya rais, kama alivyo Joe Biden. Nimewapa mfano marais wote walioko pale Brazil, maana yake ofisi zao za nchi zao ziko pale, na utaratibu wa kufanya kazi unaendelea kama kawaida, unaendelea kama kawaida. Na sisi kama nchi, Rais Samia yuko kule, ndio maana unaona anahutubia, wanarusha kuhusiana na hili janga. Kwa hiyo rais yuko pamoja na waathirika wa janga hili. Rais yuko pamoja na walioathiriwa na janga hili. Na rais yuko pamoja na wananchi ambao wanaendelea kupata shida kule chini ya gorofa. Anajua kwamba wako watu kule, na yeye kama kiongozi anazidi kuwaombea. Maana hapa kuna kuomba, lakini pia kuna kuhangaika kama taifa ili wale watu waweze kuokolewa, aidha wakiwa hai, ingawa kama nchi tunapenda waokolewe wakiwa hai ama wakiwa wamekufa. Lengo ni kuwaokoa aidha wakiwa hai au wameshapoteza maisha. Na wako hai waliookolewa, wako wengi hai wameokolewa wakiwa hai, lakini wako waliookolewa wakiwa wamekufa. Kwa hiyo ndugu mwandishi, tusije wanaharakati wakamsukumia Mheshimiwa Rais lawama kwa sababu yuko Brazil. Nimetoa ufafanuzi kwamba kwa nini yuko Brazil. Ule mkutano una heshima zake. Na Afrika wamealikwa marais wachache, sio wote. Kama sikosei yuko hata yule wa South Africa yuko. Sasa nakumbuka akiwa kule Brazil kuna vikao vya marais wengine pia vinaendelea. Yaani kwa maana ya Tanzania tuna mahusiano na mataifa mengine. Kwa hiyo anakutana na baadhi ya marais wengine pale. Ni jukwaa ambalo linakutanisha watu wenye fedha na nchi ambazo zimeendelea kiuchumi na zinazoendelea. Kwa Kwa hiyo rais wetu kupata nafasi kwenda pale Brazil, wananchi lazima tuchukulie ni jambo jema, si jambo la mzaha hata kidogo, ni jambo jema sana hili. Na kwa maana ya janga limetokea, waziri mkuu yupo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na yuko pale kwenye janga. Waziri mkuu hajalala, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam hajalala, na baadhi ya mawaziri kama naibu waziri wa afya nilimwona pale Dr. Mollel alikuwepo pale, Jafo waziri wa viwanda alikuwepo pale, wako mawaziri ambao wako pale. Kwa hiyo hawalali, na ndiyo maana ya serikali. Serikali ni mgawanyo wa madaraka. Serikali ni rais, lakini urais ni taasisi. Ndio maana jeshi liko pale, ameagiza Mheshimiwa Rais jeshi liende la wananchi, na wameshaokoa watu wengi. Kwa hiyo rais kuwa Brazil haimaanishi kwamba shughuli za uokoaji zinasimama. Hapana, ofisi iko kule inaendelea na anaendelea kutoa maagizo. Kwa hiyo nimeona nitoe ufafanuzi huo kwa sababu wako watu mitandaoni humu na baadhi ya raia wanadhani kwamba rais labda amepuuza hili tukio. Hajapuuza hata kidogo. Hajapuuza hata kidogo. Wanaohusika na serikali watasema, wanaohusika na waliopo wanaozungumza kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya rais watazungumza. Lakini mimi hapa naongea kwa niaba yangu mimi na wanaharakati wenzangu wanaoisupport serikali, hasa tunapokutana na kadhia kama hizi mitandaoni. Maana mimi ni mwanaharakati ambaye tangu awamu ile na sasa, na watu wanafikiri kwamba labda mimi najikita, mimi kila rais atakayekuja nitamsaidia na nitamtetea. Kwa hiyo sasa hivi ni awamu hii ya sita chini ya Rais Samia. Kwa hiyo mimi nipo kama mwanaharakati kumtetea Mheshimiwa Rais Samia, kwa sababu ukitazama mitandaoni na vyombo vya habari wakati mwingine vya mitandaoni vina habari ambazo si nzuri sana. Sasa lazima na sisi tujitokeze tusaidie, na hata waandishi wa Jambo na waandishi wa nyinyi wengine lazima mjue hilo, kwa sababu serikali ni taasisi, uraisi ni taasisi. Serikali ina mgawanyo kwa mujibu wa katiba. Anaanza rais na mtendaji mkuu wa mambo ya serikali ni waziri mkuu, na ndio maana waziri mkuu yuko pale kwenye janga tangu litokee, yuko hajahama, yuko hapo na wasaidizi wake, na yeye kahamishia ofisi pale kwenye janga. Mkuu wa majeshi yuko pale na vyombo vingine vya ulinzi na usalama wako pale, wanajeshi ndio maana mnawaona wako pale. Kwa hiyo maanake rais ana nia njema sana na anafanya kazi, na hata huko Brazil hata kama analala sijui, nafikiri halali kwa maana ile tukio. Kwa hiyo kuhusiana na janga hilo nadhani nitakuwa nimetoa ufafanuzi mzuri. Sasa labda una jambo lingine la kuongeza, maana nisije
Sawa, kwenye janga hilo na hoja ya rais kutokuwepo nchini, bado pia kuna maswali ambayo yameibuka baada ya ushindi wa Taifa Stars kufanikiwa kufuzu AFCON, ikatangazwa kwamba rais ametoa zawadi kama pongezi milioni 700.
Ndio.
Hoja ikaja na maswali mengi mitandaoni kwamba kwa nini rais anatoa milioni 700 wakati huu wananchi wameruhusiwa kuchangia. Kwa maana hiyo serikali na fedha. Na je, hoja nyingine ikaibuka hapo hapo pia kwamba hizo fedha zimetoka kwa rais moja kwa moja ama zimetoka kwenye serikali ambako ni kodi za wananchi ndiko ambako zinakusanywa.
Asante sana kwa swali zuri ndugu mwandishi wa Jambo. Ni swali ambalo linajenga, kwa sababu kweli kuna maswali ambayo yanaleta ukakasi, na kama yasipotolewa ufafanuzi wakati mwingine yanaleta shida zaidi kwa wananchi ambao wao wanasoma mitandaoni na wakati mwingine hawaangalii kinachoendelea. Issue hii, yani wanaharakati wanajaribu kuoanisha tukio la ile pesa iliyotoka milioni 700 na janga la Kariakoo. Ni kweli. Jibu naomba nijibu kama ifuatavyo. Rais ni kiongozi wa serikali kwa mujibu wa katiba yetu. Narudia tena. Rais ni kiongozi wa serikali kwa mujibu wa katiba yetu. Na anapotoa mchango wowote, maana yake ametoa kwa niaba ya serikali na sio yeye binafsi. Naanzia hapo. Rais ni kiongozi wa serikali kwa mujibu wa katiba yetu, Anapotoa mchango anatoa kwa niaba ya serikali, na serikali ni wewe, yani kwa maana ya wananchi na mimi. Wananchi ndio serikali yenyewe. Kwa hiyo rais ndio mkuu wa serikali hiyo. Kwa hiyo anatoa kwa niaba ya serikali na si kwa niaba yake binafsi. Lakini pesa inatoka wapi? Watu wanahoji pesa inatoka wapi? Anaitoa wapi? Kama ulivyouliza. Kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao kuna mgawanyo mule kwenye ile katiba, serikali imejiwekea utaratibu wa kuwa na wizara. Na katika hizo wizara kuna wizara inaitwa Wizara ya Michezo, Sanaa na Utamaduni. Na wizara hiyo huwa zinatengewa bajeti kila mwaka. Najua ndio maana nimeandika haya mambo, sio ya kurupuka kurupuka. Unaweza ukajikuta umeshachapia. Wizara huwa inatoa fedha kila mwaka. Wizara yetu ya Michezo, Sanaa na Utamaduni ilitengewa bajeti ya shilingi bilioni 15 milioni 847 480 kwa ajili ya matumizi mengineyo. Kumbuka neno mengineyo. Sijui kama wananchi mtanielewa, mengineyo. Humo ndani kuna hamasa na kuna uratibu. Kuna hamasa na uratibu. Naelekea kumjibu huyu na ndivyo ninavyomjibu. Milioni 700 imetoka humu. Na kama utakumbuka aliyetamka ni nani? Ni waziri wa Michezo, Sanaa na Utamaduni, Dr. Damas Ndumbaro, ambaye ni wakili na ni mwanasheria kitaaluma. Ni wakili na ni mwanasheria. Kwa hiyo ndani ya wizara hii bilioni 15 ipo, na moja ya kazi zake ndiyo hizi. Kutoa milioni 700 ikitoka pale wizarani kuwapongeza wachezaji wa timu ya taifa ni tatizo. Rais Magufuli aliwahi kuwagawia viwanja walivyo qualify 2019 kama mtakumbuka. Dodoma walipewa viwanja wachezaji wote wa national team baada ya qualify. Kwa hiyo wakati mwingine wanaharakati lazima wajue, wawe na reference. Unapotaka kulaumu kwamba rais katoa milioni 700 zinatoka wapi? Anatoa kwa niaba ya wananchi au kwa niaba yake? Rais naye ni mwananchi kama sisi, ni binadamu kama sisi, lakini yeye ndio kiongozi wetu mkuu wa juu. Kwa hiyo milioni 700 imetoka hapa kwenye hii bilioni 15 plus 0.8 ambayo ni matumizi na mengineyo kutoka Wizara ya Michezo, Sanaa na Utamaduni. Hiyo moja. Lakini mbili, ndugu wananchi wenzangu, rais pia hutengewa fungu na bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni fungu namba 20 kwa wale wanaofahamu waende wakadadavue kule. Na wajibu wanaharakati na wewe mwandishi wa habari. Fungu namba 20. Kuna mfuko unaitwa mfuko binafsi wa rais. Na mfuko binafsi wa rais, maana hilo ni swali la nyongeza. Yaani kuna kitu kinaitwa, yani rais akitoa pesa anatoa kama nani? Lakini najaribu kuwakumbusha pia kwamba rais ana mfuko wake binafsi ambao ulianzishwa kwa mujibu wa sheria. Na sio Tanzania peke yake, ni marais wote duniani. Na hata Tanzania tangu awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na ya sita. Kila rais ana mfuko binafsi. Fungu namba 20, na ni kwa mujibu wa sheria zetu zilizotungwa na bunge. Kwa hiyo rais anaweza akaamua pia akatoa zawadi kupitia mfuko wake binafsi wa rais. Kwa mujibu wa sheria anaruhusiwa.
Kabisa kabisa anaruhusiwa, ni kwa mujibu wa sheria. Ndio maana nakwambia imebidi niandike, kwa sababu usipoandika unaweza ukaleta majanga. Mfuko huu binafsi ndio unaona sijui nani kafa huko ametoa pesa. Hata Magufuli alikuwa anafanya hivyo kama mtakumbuka. Sijui kuna tatizo gani huko, rais amemtuma msaidizi wake aenda kutoa mchango. Ni mfuko binafsi wa rais. Sasa wanaharakati, rafiki zangu wanaharakati, mimi nashukuru sana, na ndio maana nikawaambia safari hii tunakuja kivingine sana. Wanaharakati wenzangu wa upande wa ule ambao unapinga pinga wanauliza maswali mazuri, na wanapouliza rais anatoa pesa ni kama yeye au kama kiongozi, na hiyo pesa inatoka wapi? Nimetoa ufafanuzi kutoka hapo. Sio kama yeye, ni kama rais, sio kama yeye binafsi. Lakini nikawaongezea, nimetoa nyongeza nyingine. Kuna mfuko wa rais binafsi ambao pia upo kwa mujibu wa sheria zetu, na sio yeye tu, awamu ya sita, ni marais wote waliopita Tanzania na ni dunia nzima. Hata Joe Biden yuko kule Brazil, kuna mfuko wake binafsi nje ya bajeti ya serikali, na likitokea tatizo anaweza akatoa kutoka kwenye mfuko wake binafsi wa rais. Na fungu la namba 20 inamruhusu, ni kwa mujibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo akitoa, ametoa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kwa utashi wake pia anaweza akatoa kama zawadi kutoka kwenye mfuko wake wa rais. Lakini nimeanzia wizara. Wizara ina bajeti yake ya matumizi na mengineyo. Hiyo pesa imetoka hapo. Mimi naamini imetoka hapo. Ndio maana aliyetangaza ni waziri wa michezo, sanaa na utamaduni. Lakini anayendozi nani? Ni Mheshimiwa Rais. Waziri wa michezo hana mamlaka kutoa hiyo fedha kupeleka sehemu yoyote. Mwenye mamlaka kwa mujibu wa sheria zetu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo milioni 700 maana yake Waziri Ndumbaro anauliza, Mheshimiwa, tunawapa vijana wetu zawadi kiasi gani? Wape milioni 700. Tunatoa fungu gani? Kwenye Wizara ya Michezo kuna bilioni 15 plus. Toa kwenye fungu la matumizi na mengineyo. Humo kuna uratibu, kuna hamasa, kuna nini, kuna nini. Kama mtakumbuka kuna mikopo ya wasanii, huwa wanakopeshwa wasanii wa Tanzania. Na Mheshimiwa Rais Samia ndo ameanza kufanya hivyo, kama sikosei. Anawakopesha wasanii fedha nyingi na wasanii huwa wanadeclare kwamba kweli tunapata hiyo pesa. Kwa hiyo inatoka humu. Inatoka kwenye hili fungu. Na ni kwa mujibu wa sheria. Nasema tena, nikiwa nasema haya sisemi kwa niaba ya serikali. Mimi ni mwanaharakati. Lakini nikiona mambo ni mengi mitandaoni, lazima tutoe clarification kama wanaharakati. Na nashukuru sana kwenye hayo kuna baadhi ya watu wanatoa tafasiri vizuri sana sasa ndani ya mitandao humo, wanatoa tafasiri nzuri. Kwa hiyo nafikiri nimekujibu vizuri kuhusiana na hilo.
Na hapo hapo inapokuja hoja kwamba unaposema kwamba hizo ni fedha ambazo tayari zipo chini ya wizara, kwa nini isitambulike kwamba wizara ndio imetoa na badala yake tunakuja kusema rais ametoa, ndio maana inatoka kwa kasi? Na wakati mwingine pengine haikuwa na lazima kutangaza kwamba rais ametoa, na ingebaki hamasa ndani kwa ndani, kwa sababu wananchi wameichukulia tofauti kutokana na janga ambalo linaendelea.
Wakati timu ya taifa imequalify kwenda AFCON 2019, Magufuli wakati anatoa vile viwanja walisema ni nani? Si walisema ni Rais Magufuli ametoa vile viwanja? Kwa nini wasingesema waziri wa michezo ndo katoa vile viwanja hapa Dodoma kwa wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania? Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba hakuna pesa inaweza ikatoka katika nchi hii bila ruhusa ya Mheshimiwa Rais wetu. Pamoja na kwamba kuna waziri wa fedha, kuna katibu wizara ya fedha, kuna hazina huko, kuna nani mwenye mamlaka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima kifanyike hivyo. Hauwezi kusema kwamba eti hiyo pesa imetolewa na waziri wa habari, sanaa na michezo. Hapana. Fedha Ametamkwa Mheshimiwa Rais anatoa kwa niaba ya wananchi wake. Ukishasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana yake hiyo anaitoa hiyo pesa kwa niaba yetu wananchi wa Tanzania. Kwa niaba yetu wananchi wa Tanzania. Na kumtamka rais kwamba ametoa zawadi milioni 700 kwa wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania ni jambo jema, na ni wananchi wote wametoa hiyo hela, lakini anayetangaza ni rais wetu kwa niaba yao. Hakuna baya wala hakuna kosa, hakuna baya. Na kwa hapa Rais Samia hana baya, hana baya lolote kwenye kutoa hii pesa, hana baya lolote.
Na kwenye kuitamka hadharani.
Hata kutamka hadharani, ndio maana wanatanguliza kwanza rais, ndio maana wanatanguliza rais. Kwa sasa utatamka hadharani, unaposema kutamka hadharani unataka utamke kwenye giza mzee? Unataka utamke kwenye giza? Au lazima useme hadharani kwamba Mheshimiwa Rais ametoa zawadi kwa timu ya taifa ya Tanzania milioni 700. Na kuna wafanyabiashara wengine wanaweza wakatoa pia. Na rais pia anaweza akaomba, akatangaza kwa mamlaka alionayo, akawatangazia Watanzania, mwenye kiasi chochote, kama wewe ni mfanyabiashara, kama wewe ni machinga, kama wewe ni mkulima, kama wewe ni mfugaji, tunaomba na nyinyi mtoe zawadi kwa timu ya taifa ya Tanzania. Anaweza. Kama ambavyo serikali imetoa namba ya kuchangisha michango kwenye janga lile. Sio kwa nia mbaya, sio kwa nia mbaya. Sio kwa nia mbaya.
Sawa, tukihusanisha hicho ambacho kimetokea na janga la Kariakoo, wananchi wameambiwa wachangishe fedha, lakini kumbe kuna mifuko ya baadhi ya wizara imetuna, wakati kuna mifuko kama ya uratibu, sera na bunge, kwa maana inayoshughulikia maafa haijatuna. Kwa hiyo maana hiyo ni kwamba kusingekuwa na uwezekano wa kuhamisha fedha ikaenda kushughulikia majanga kuliko kuwaambia wananchi wachange.
Hapana, utakumbuka serikali imetoa namba ile ili wananchi wake wapate sehemu halali ya kuchangia, sehemu halali na ya kisheria ya kuchangia, na imeogopa kuchangisha watu kiholela, wanaweza wakatapeliwa wananchi. Kwa hiyo serikali kutoa namba ile haimaanishi kwamba inakwenda kuchukua hizo fedha na kuzitumia ovyo ovyo. Hapana. Serikali imefanya vile ili kuepusha wale wajanja wa mjini wasije wakaanza kuchangisha pesa, na tumekuwa tunaona wakachukua hiyo pesa kwa kisingizio cha janga la Kariakoo. Ngoja nikupe mfano. Kwa nini baadhi ya wanaharakati pia, hiyo inaendana na hilo swali lako ulilouliza. Kuna mtu anaitwa Nifa, mwanadada maarufu wa mitandaoni, na Diva Malinzi, mwanadada na mtangazaji kwenye moja ya vyombo vyetu vya habari. Baada ya serikali kuwaita na kuwahoji, na bado inawashikilia kama sikosei, wananchi wakiwemo wanaharakati wa mitandaoni walipiga kelele sana. Oh, walitoa kwa nia njema, bwana, kwa nini mnawakamata, mnawahoji? Hapana. Inawahoji ili ijiridhishe. Sasa ngoja nikwambie sheria inasemaje. Kuna kifungu cha sheria kinamkataza raia yoyote kukusanya michango ama misaada. Hilo pia lilikuwa ni swali. Kuna kifungu cha sheria kinamkataza raia yoyote kukusanya michango ama misaada kwa ajili ya watu. Ni sheria gani inasema hivyo? Kukataza watu kufanya hivyo? Nakumbuka kuna mtu anajiita Onesimo Mushi, yuko Marekani. Kuna mtu anaitwa Mdude Nyagali. Na wataja si kwa nia mbaya, maana hawa ni rafiki zangu ambao napenda the way wanavyohoji kwenye mambo ya msingi. Kuna Martin Maranja Masese pia alihoji, ni mmoja wa waandishi wazuri sana na ana maswali yuko Chadema, lakini mimi napenda the way anavyohoji, kwa sababu ukihoji ndo sisi wanaharakati ambao tunapaswa kuwajibu pia tunawajibu, tunaingia kwenye katiba tunawajibu kwa nia njema. Kwa hiyo si kwamba wanakosea, hapana, wanafanya vizuri. Kifungu cha 40, naanza kudadavua sheria sasa, maana nimesoma sana katiba leo asubuhi. Jibu hilo ulilouliza. Kifungu cha 40 cha sheria kinampa waziri mamlaka ya kutunga kanuni za utekelezaji wa sheria hii ya majanga. Kanuni ya 26 mabano 1 inatoa marufuku Kukusanya hela yoyote ile kwa sababu ya maafa. Hapa na nukuu. Mtu yeyote haruhusiwi kushawishi, kukusanya au kutekeleza shughuli yoyote yenye lengo la kushawishi, kukusanya michango au misaada wakati wa maafa bila ridhaa ya kamati ya usimamizi wa maafa eneo husika. Sio kama unanielewa, na naamini wananchi wananielewa. Naendelea kusema, sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai iliweka utaratibu kifungu cha 177 cha sheria ya makosa ya jinai sura ya 16 inasema, ili mtu aweze kukusanya michango kwa ajili ya umma lazima awe na kibali cha IGP ama mkuu wa wilaya, sababu anaweza kutokomea na hizo pesa kusikojulikana. IGP ama mkuu wa wilaya. Lakini pia kifungu cha 36 kifungu kidogo cha pili, yaani 36 mabano 2 cha sheria ya usimamizi wa maafa ya mwaka 2022 kinakataza kukusanya michango ya maafa kiholela na ni kosa la jinai. Nimeona nisome katiba ili nijibu pia kisheria zaidi, kwa sababu kuna watu wanakurupuka wanasema kwa nini? Hapana, sheria inasema. Yapo, ni sheria. Sasa sio kila mtu anaweza kukusanya, ndio maana ni hili inaitwa taifa ambalo lipo kwa mujibu wa sheria. Tuna katiba yetu ambayo ndio sheria mama. Kwa hiyo kila jambo lazima lifanyike kisheria na kiutaratibu. Tumejiwekea wenyewe kama taifa, kama Watanzania. Sasa alichokifanya Niffer ni kosa la jinai na Difa kwa mujibu wa sheria, kama nilivyokusomea hapa, kwa mujibu wa sheria hizi ni kosa la jinai. Lakini kwa sababu ya busara na hekima za serikali yetu, naamini watahojiwa. Kuna uwezekano aidha wakapelekwa mahakamani au wakaachiwa wakishamaliza kuhojiwa. Pengine pia walikuwa na nia njema tu, lakini Watanzania lazima tujifunze kufuata sheria. Kila kitu unachokifanya jaribu kuangalia athari yake na matatizo yake huko mbeleni. Sasa wenzetu hawa wasanii mara nyingi, na wasema wasanii na baadhi ya watu wa mitandaoni wamekuwa mara nyingi sana wanafanya makosa, serikali ikiingiza mkono wanailaumu serikali. Wanafanya makosa bila kusoma sheria na taratibu. Kwa hiyo nimekusomea hivi ni vifungu vya sheria. Vifungu vya sheria. Lazima watu waheshimu sheria kwa sababu nchi inaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Haiwezekani mtu unajichukulia tu sheria mkononi, unaanza kukusanya michango, unakusanya michango, serikali haijatoa tamko, wewe tayari umeshaingia mtandaoni kwa sababu wewe ni influencer. Hapana, hatuendi hivyo. Hata kama wewe ni influencer lazima ufuate sheria za nchi. Kwa sababu Tanzania ilitengenezwa kwa mujibu wa katiba yetu na ipo katiba yetu. Na kila jambo linalofanyika lazima lifanyike kwa mujibu wa katiba yetu. Hatuwezi kuendesha nchi bila kufuata sheria. Ukiona kiongozi anaendesha chama chake ama nchi bila kufuata sheria, ujue lipo tatizo kubwa. Ujue lipo tatizo kubwa. Kwa hiyo lazima tuendeshe nchi yetu kwa mujibu wa sheria. Kila jambo unalotaka kulifanya lazima uangalie kwanza sheria inasemaje, na nikifanya hivi hatua gani zitachukuliwa. Umeelewa? Ni sheria na tulijitungia wenyewe. Kwa hiyo mambo kama haya lazima pia tuyaelewe kama wananchi. Sasa unakuta wanaharakati wengi wanapiga makelele kuhusiana na kuhojiwa hawa watu, wanadhani kwamba serikali imefanya. Hapana, serikali haijafanya kosa, ni kwa mujibu wa sheria. Na waziri mkuu alitamka pale, sheria inamruhusu kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa hayo mambo ya maafa kama nchi, kama taifa, na sheria imemweka hapo kama waziri mkuu kusimamia hayo. Ndio maana rais yuko Brazil, waziri mkuu anaratibu mambo yote. Waziri wa bunge uratibu sina nini, William Lukuvi yuko pale. Waziri wa viwanda na biashara yuko pale kwa sababu wafanyabiashara wameumia. Naibu waziri wa afya yuko pale, Dr. Mollel, kwa sababu kuna wanaoumia wanatakiwa watibiwe. Kwa hiyo serikali imejipanga na inafanya kazi yake kwa utaratibu. Kila mtu akichukua tu neno kwamba limetokea ili akafanya, hapana, hapana. Lakini lazima tukubali kwamba wakati mwingine wananchi walikuwa wanazungumzia kuchelewa kuact. Kuchelewa kuact. Na unajua serikali, raia wako chini ya serikali. Na serikali linapotokea jambo lolote ambalo linaonekana lina interest ama linaingia kwa jamii moja kwa moja, ni wajibu wake immediately kuact.
Kwa hiyo inawezekana labda kuna mapungufu madogo madogo yapo madogo madogo, lakini hayawezi yakachukuliwa kwamba serikali haifanyi kitu chochote. Kuna watu wameokolewa na kuna watu wamefariki, na serikali inaendelea kuokoa wengine. Kwa hiyo lazima tukubaliane na reality. Umeelewa? Sisi ni binadamu na haya majanga hayaletwi na binadamu, yanaletwa na Mungu. Yaani ni majanga ya kidunia ambayo lazima tukubaliane nayo. Kwa hiyo hauwezi tu karamu moja kwa moja kwamba serikali, lakini pia lazima tuseme ukweli kwamba ndani ya serikali wako watu wazembe. Lazima tukubaliane na hilo kwamba ndani ya serikali pia wako watu wazembe. Sio wengi, ni wachache, lakini wako wazembe. Na wako ndani humo ya serikali ambao wanaweza kutumia majanga pia kujipatia kipato na kujinufaisha. Wako, lazima tukubaliane na hilo. Kwa hiyo hao ni wa kushughulikia kabisa kabisa, ni wa kushughulikia, kwa sababu majanga yanapotokea wajibu wa serikali ni kulinda raia wake na mali zake. Kwa hiyo hili janga lazima, mbali na kuokoa watu wasipate matatizo zaidi, lakini pia lazima serikali iwe macho na vibaka ambao wako ndani ya serikali wasije wakaleta shida, sababu wakileta shida wale vibaka wale walioko ndani ya serikali, baadhi, sio wote, wachache tu, anayelaumiwa ni mkuu wa nchi. Ni mkuu wa nchi. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba uzembe pia unakuwepo mdogo, na huo uzembe lazima tuhakikishe kwamba tunaushughulikia. Lakini pia nitumie nafasi hii, ndugu mwandishi, kushauri. Nadhani majanga haya kila linapotokea janga kama serikali, lazima pia mimi mwanaharakati ni washauri. Lazima wawe na tahadhari na wachukue tahadhari kila wakati, hususan kwenye mambo ya vifaa. Kwenye mambo ya vifaa. Tanzania bado tuko luzi mno kwenye swala la uokoaji. Kwa hiyo nawashauri serikali waboreshe upande wa vifaa vya uokoaji, kwa maana zimamoto ipewe nguvu, Jeshi la Wananchi wa Tanzania lipewe nguvu, kile kitengo cha majanga, zimamoto ipewe nguvu, mfuko wa maafa, ofisi ya waziri mkuu ipewe nguvu. Nguvu ni kununua vifaa, sio maneno. Pesa itolewe, vinunuliwe vifaa kwa ajili ya uokoaji linapotokea janga kama hili baya hili. Na majanga, bahati nzuri sisi sio kisiwa, kama yanavyotokea Marekani, sijui Ulaya, wapi huko na nchi zingine, na sisi Tanzania yanatokea kama hili la gorofa. Kwa hiyo tutengeneze utaratibu wa kusimamia pesa yetu ya walipa kodi inunue vifaa kwa ajili ya uokoaji yanapotokea majanga kama haya. Lakini pia wakati tunanunua vifaa, tudhibiti wale wezi na vibaka ambao wako ndani ya serikali. Baadhi, sio wote, baadhi tu hapo pale, sio wote. Pesa ikitoka inunue vifaa kweli na vije visimamie majanga kama haya. Lazima tufanye hivyo kwa maslahi ya nchi yetu. Rais wetu ana nia njema sana. Sasa wakati mwingine wanaharakati na nyinyi waandishi mnahoji maswali kama haya na ni ya msingi sana. Lakini wakati mwingine wananchi usipojibu haraka wanaamini. Na kwa sababu mimi ni mwanaharakati, mimi nawajibu wanaharakati wenzangu na wananchi wanaonisikiliza watasikiliza, watachambua kipi kibaya, kipi kizuri. Lakini serikali kama serikali pia lazima iwe inajibu vitu kama hivi. Lazima iwe inajibu kwa haraka, sio kwa kuchelewa, kwa sababu ukitumia mwezi mzima au miezi miwili ama wiki tatu kujibu mambo ambayo yanasemwa kuhusiana na rais wetu, ukakaa kimya, maana ni kwamba wananchi wataamini kwamba ni kweli. Sasa kama hili issue ya kwenda Brazil na hilo janga la Kariakoo, serikali haijajibu, na mimi nashauri ijibu. Mimi nimejibu kama mwanaharakati, na mimi sio kipaumbele cha serikali. Kipaumbele kipo, wapo wanaotakiwa kujibu, wajibu, kwa sababu malalamiko ya wananchi kwamba rais ameenda Brazil akaacha janga la Kariakoo ni makubwa. Mimi nimejitahidi kutoa ufafanuzi kwamba serikali ina mgawanyo kwa mujibu wa katiba. Rais yuko Brazil na serikali na ofisi iko hapo. Ndio maana anatoa maagizo akiwa Brazil, waziri mkuu anatekeleza. Kwa hiyo kazi zinaendelea. Sio kwamba kwenda Brazil kwamba kazi imesitishwa, hapana. Kazi zinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo serikali inatakiwa iwe inajibu immediately, hasa watu wanapotoka kumshambulia rais wa nchi. Lazima waliopewa nafasi kwa mujibu wa sheria wajibu immediately, wajibu. Na mimi nasema kwa nia njema, sio kwa nia mbaya, kwa nia njema kabisa. Wajibu. Wajibu. Sasa kwa sababu mimi nimeangalia Wakati mwingine wanakuja mpaka wanasheria ambao tunawajua, wanasheria wabobezi ambao ni wanaharakati, wanamkosoa rais, wanakosoa hizi taratibu, wanahoji kuhusu haya mambo, inabidi watu wajibu. Sasa unaona mimi leo nimekesha, maana mimi sio mwanasheria wala sio mwanataaluma wa sheria. Nimekesha nauliza wanasheria, napitia mitandaoni humo, sheria inasemaje kuhusu haya mambo na vitu kama hivyo, kuhusu hawa kina Diva, kina Nifa, maana kina Mdude Nyagali wao hapo wanaposti kila wakati. Sasa wanao comment, wana comment wanajua kwamba kwa kweli serikali yetu inakosa. Kumbe hapana. Kumbe hapana. Kwa hiyo mimi najibu kwa nia njema kama mwanaharakati, lakini wako ambao watajibu kama serikali wako. Na mimi najibu kwa sababu ya mapenzi mema na rais wangu. Mimi hapa naongea kwa sababu nina ya mapenzi mema na rais wangu na serikali yake tu. Out of that mimi sihusiki. Mimi niko hapa kwa ajili ya rais wangu tu. Naomba nieleweke hivyo. Simjibii waziri, simjibii si nani, hapana. Najibu kama mwanaharakati kutokana na maswali ya wanaharakati wa mitandaoni, na mimi najibu kama mwanaharakati wa mitandaoni na maeneo mengine. Na watu wanielewe hivyo. Ni rais wangu tu. Nikiona watu wanapotea kuhusu rais, naingia na mimi nasoma katiba na nashirikiana na wenzangu ambao tunafahamiana, bwana tujibuje hapa, tuwajibuje kina Martin Maranja Masese, tuwajibuje kina Fatuma Karume, tuwajibuje kina Maria Sarungi na kina Mdude na kina nani, kwa nia njema. Na wataja hawa si kwa nia mbaya, narudia tena. Na wataja hawa si kwa nia mbaya, maana watu sio wakafikiri jamaa tena ameanza kuwata. Hapana. Na kwa sababu maswali yao ni mazuri. Ni mazuri. Kwa hiyo kwa sababu maswali yao ni mazuri kwa kama wanaharakati, na mimi nawajibu kama mwanaharakati. Na Rais Mkapa aliwahi kusema, usimtafasiri mtu kutokana na maneno ya watu. Binadamu huishi maisha tofauti kulingana na watu tofauti. Ni Benjamin William Mkapa aliwahi kutoa hiyo kauli. Usimtafasiri mtu kutokana na maneno ya watu. Binadamu huishi maisha tofauti kulingana na watu tofauti. The same way to me. Kwa hiyo kuna mwanaharakati mwingine na mcheza sinema mwingine wa Marekani anaitwa Denzel Washington aliwahi kusema, watu wenye akili ndogo wanajadili watu, watu wenye akili ya kati wanajadili matukio, na watu wenye akili kubwa wanajadili mafanikio na maendeleo. Mimi mwanaharakati huru Cyprian Majura Musiba huwa najiweka kwenye watu wenye akili kubwa, na ndio maana ninajadili mafanikio na matokeo mazuri ya rais wetu. Tumjadili Mheshimiwa Rais wetu kwa mafanikio yake, kwa maono yake, kwa mitazamo yake, kwa utu wake, kwa busara zake na kwa hekima zake. Tujadili mafanikio na maendeleo. Watu wenye akili kubwa wanajadili maendeleo na mafanikio. Kwa hiyo nawaomba waandishi wa habari na wanaharakati wenzangu, tunapomjadili rais tumjadili kwa mema yake, kwa mazuri yake. Tuachane na mabaya machache, tuachane nayo. Binadamu tuwe na utaratibu wa kujadili mema zaidi kuliko mabaya. Binadamu wote tuna mapungufu, hata mimi hapa mwanaharakati na mapungufu, hata waandishi wa habari hapa wana mapungufu. Sisi sio Mungu, sisi sio mitume, tuna mapungufu kama binadamu. Kwa hiyo tumjadili rais wetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa mema yake, kwa utu wake na kwa mazuri yake. Inaweza ikatusaidia kujenga taifa letu. Lakini tukimjadili rais kwa mabaya tu, hatutofika wala hatutokwenda. Tumjadili rais wetu kwa mema pia. Tuhoji kwa nidhamu, kwa sababu yule ni kiongozi wetu wa nchi. Tuhoji kwa mema anayoyafanya kama kiongozi wetu mkuu wa nchi. Tuhoji kwa staha. Kuna wengine wanafikia hatua wanatukana kabisa. Unamtukana mtu ambaye ni sawa na mama yako mzazi. Kwa nini? Unamtukana mtu ambaye ni sawa na mzazi wako akukuzaa.
Unamtukana mtu ambaye ni rais wa nchi, amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, kisa una platform ya Twitter, Instagram, Facebook. Hapana. Kisa una platform, una chombo cha habari. Hapana. Tumjadili rais kama kiongozi wetu mkuu wa nchi. Tumjadili rais kama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama mzazi, kama baba, kama mama. Tujadili mambo yetu yanayotuhusu sisi kama taifa kwa nia njema sana. Na nafikia kipindi wanaharakati wenzangu wanawajadili mpaka wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Very, very risky. Unamtukana mkuu wa chombo cha ulinzi na usalama kwa guts zipi? Unamtaja mkuu wa chombo cha ulinzi na usalama kama unataja tu mwanaharakati huru Cyprian Musiba. Yaani kunitaja mimi ni sawa, lakini sio kumtaja mkuu wa chombo cha ulinzi na usalama. Una riski maisha. Mimi nitaje tu. Na tusiruhusu watu kwa sababu ni wanaharakati kuwadhalilisha wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Hapana, ni jambo baya sana. Kumdhalilisha rais, hapana, ni jambo baya sana. Wakuu wa vyombo vyetu pia ni binadamu kama ulivyo wewe Maria Sarungi, kama ulivyo wewe mwanaharakati mwingine yoyote ulioko Marekani, Onesmo Mushi. Hatukatai kujadiliana na kukosoana, lakini tukosoane wakati huo huo tunajua kwamba hatuna taifa lingine, taifa letu ni Tanzania tu, na tutazikwa hapa, tutajadiliana tukiwa hapa. Hatuna nchi nyingine, nchi yetu ni hii hii Tanzania. Kwa hiyo unapokosoa, kosoa kwa kujenga, kosoa kwa kukubali kwamba yako mema yamefanyika na yako mengine ambayo sio mazuri sana. Kwa mfano, watu kutekana sio jambo zuri, hakuna mtu anafurahia. Na unaweza kuwa unailaumu serikali, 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 kumbe bwana kuna watekaji tu, wahuni tu wamo kabisa. Lakini pia utahoji kama wahuni wapo, serikali iko wapi? Serikali ukiangalia ratio ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na idadi ya raia tuliyopo Tanzania haviendani kabisa. Ukiangalia majeshi yetu ya ulinzi na usalama na idadi ya Watanzania milioni 60 plus haviendani. Ukiangalia mwingiliano na mipaka yetu, maana Tanzania tumepakana na nchi nyingi sana. Wako wageni wanaingia Tanzania, wako wanaingia. Makabila na mataifa mbalimbali yanaingia Tanzania. Kabisa kabisa yanaingia. Sasa ukisema watu wanatekwa tu holela holela ni jambo baya kabisa, na mimi naungana na nyinyi kama wanaharakati. Lakini saa nyingine ukiangalia ratio ya vyombo vyetu na idadi ya watu tulionayo, majeshi yetu yanajitahidi kwa kweli, yanajitahidi sana. Hapa kinachofanyika, majeshi yetu yanajitahidi sana. Na kuna watu wengine wanavaa uniform za polisi, wengine wanavaa uniform mpaka majeshi, na unakuta na wengine wanavaa uniform za madaktari, anajifanya ni daktari, kumbe sio daktari, ni fake. Vivyo hivyo hata kwenye vyombo vya ulinzi na usalama wako watu wanaweza wakaingia kwenye mtaa wamevaa manguo ya mauniform ya majeshi yetu, wanajitambulisha sisi ni watu fulani, kumbe hata sio, ni wahuni tu, ni majambazi tu, na silaha wanazo. Na Tanzania sio nchi pekee ambayo watu wakati mwingine wanakuwa na vyombo hivi kinyume na sheria. Ni karibu dunia nzima, ni janga la dunia hilo. Hilo ni janga la dunia. Pamoja na kwamba jeshi letu la polisi na vyombo vingine wanajitahidi sana kudhibiti hili, lakini ni janga la kidunia. Kwa hiyo uvaaji wa uniform na kufanya matukio ya utekaji na kujifanya kwamba wewe ni polisi au ni kutoka chombo kingine chochote inawezekana, kwa sababu nchi ni kubwa na raia pia lazima watafakari. Mimi ninachojua ni kwamba majeshi yetu yanajitahidi sana sana kukabiliana na uhalifu ambao unaendelea. Utekaji ni mbaya sana, ni mbaya. Sababu wakitekwa baba yako au mwanao au kaka yako ni jambo baya sana. Ni kati ya kitu ambacho mimi nasema Mungu atusaidie. Sio matukio mazuri, ni mabaya.
na lazima tuyakemee na lazima tuyapinge. Lakini pia ndio maana nikasema sisi kama wanaharakati, ndio maana mimi safari siku hizi nawapenda sana hasa Martin Maranja Masese. Ukosoaji wake ni mmoja wa waandishi wazuri sana. Huyu jamaa yuko Chadema, yuko karibu na Boni Yai. Mimi namhusudu sana Martin sasa sana kabisa kabisa, na hata Boni Yai, ingawa ni msabato mwenzangu yule Boni Yai, ukosoaji wa Martin umekuwa ni mzuri sasa tofauti na zamani, kwa sababu anaweza akaandaa makala amefafanua na sijui vyanzo anatoa wapi, na anasaidia mpaka sisi wengine anatusaidia kupata baadhi ya mambo vizuri, na unasoma pale unajifunza kitu kutoka kwenye peji yake. Kwa hiyo ukosoaji huo ni mzuri, unakosoa lakini ndani yake unajenga. Ukosoaji mzuri sana, hakuna mtu anaweza kukuchukia wala kuanzisha vita na wewe, hapana. Kwa hiyo nitumie nafasi pia kuwashukuru hao wanaharakati wenzangu kama kina Martin Maranja Masese. Maana zamani tulikuwa tunapambana kweli kweli hawa, kama utakumbuka. Niliwahi kumtaja huyu katika ni watu hatari kabisa. Lakini amebadilika na mabadiliko haya ndio mimi napenda. Hata juzi tunaona nilimshukuru hata Mange bwana, amebadilika. Tumepambana na hawa watu. Kwa hiyo lazima tubadilike. Martin yule ni Chadema mwenye akili kubwa sana. Ana akili kubwa sana. Hasa ya kuandika anaweza sana. Na kufanya utafiti anaweza sana. Hakurupuki. Sasa uandishi huu ni mzuri. Kwa hiyo hata juzi nilimwambia Maria pia, bana, najua unakosoa na nini, tunamheshimu sana Mzee Sarungi kwa sababu ni mmoja wa watu ambao wametumikia nchi vizuri sana. Jaribu kumheshimu tu rais. Mimi hapa namtetea rais kama rais, kwa sababu rais jua na familia. Kwa hiyo na familia yake nayo iheshimiwe pia. Isizalilishwe hivyo. Ukimdhalilisha mtoto wa rais unamdhalilisha rais mwenyewe pia. Sio jambo zuri. Kwa hiyo nawaomba sana wanaharakati tena wajaribu kumheshimu rais kama rais wa nchi, kama mama, kama mzazi. Wajaribu kumheshimu tu. Sidhani kama ni jambo baya. Wamheshimu tu, sio jambo baya. Kwa hiyo nawaomba kina Maria Sarungi, issue ya rais, wao kama wana taarifa ambazo zinahusiana na ufisadi na mambo mengine mabaya waseme, lakini sio kumhusisha rais. Urais ni taasisi, au kumhusisha mkuu wa chombo chochote cha ulinzi na usalama. Hapana. Wasaidie serikali kama kuna mabaya na maovu yanafanyika wayaseme wazi, lakini sio kwa kumdhalilisha rais ama kumkejeli rais ama kumtukana rais. Sio jambo baya, sio jambo zuri, sio jambo zuri, ni jambo baya kabisa. Kwa hiyo wanaharakati wenzangu wanaenda wanabadilika bana. Chadema kule kuna mabadiliko makubwa hasa kwa vijana ambao nakumbuka mimi nilikuwa napambana nao sana enzi hizo. Wamebadilika sana na tuende hivyo hivyo. Kosoa lakini huku unajenga. Ni jambo jema sana. Ndio maana hata mimi niliwaambia Chadema, na Mbowe jana kasema, Mbowe amezungumza story ndefu sana wakati na, lakini ameshindwa kuambia wanachama wake kwamba ameandikisha idadi ya wanachama wangapi. Mwenyekiti wa chama ameshindwa kutaja kuna idadi ya wanachama wangapi wanagombea nafasi ya vitongoji na vijiji na ujumbe. Ameshindwa kusema kama mwenyekiti wa chama. Ni kosa kubwa sana. Namshauri, maana nilihoji yuko wapi, kaibuka. Ameibuka bila takwimu. Sasa wewe kama mwenyekiti unaendaje kuongea na Watanzania na unasema watu wako warudishwe bila kuwa na takwimu? Alitakiwa akienda pale Mnyika ameshamwandalia takwimu kwamba tulikuwa na wagombea kadhaa mkoa wa Mara, kadhaa wametolewa mkoa wa Mara, kadhaa wamebaki. Mkoa wa Rukwa tulikuwa na watu kadhaa, angetoa takwimu. Sasa mwenyekiti wa chama kikubwa kama Chadema anaenda kuongea pale bla bla kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambapo serikali ndio inaanzia kule, anaenda kuongea bila takwimu. Kwa hiyo namshauri pia mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ajaribu, maybe amechoka kulingana labda amekaa muda mrefu, labda kachoka. Kama amechoka awaachie Tundu Lissu. Faida yake mara nyingi huwa na takwimu, anatoa takwimu. Ndio maana nimekuambia Martin Maranja Masese amebadilika sana. Anatoa hoja zake, Anashauri serikali mapungufu yake, na sisi kama wanaharakati ambao tunaitetea serikali, unaingia humo unaangalia umjibu wapi, uende wapi. Maswali yake haya uliyouliza haya, hata yeye ameyauliza ndani ya mtandao kuhusu safari ya mheshimiwa na nini na nini, milioni 700 bla bla hivyo. Kwa hiyo lazima Tundu Lissu sio tishio. Mimi Tundu Lissu naona kama ni mwanasiasa ambaye anaweza akawasaidia Chadema, na mimi kama mwanaharakati mimi simhofii wala simuogopi. Ni mtu wa kawaida tu ambaye anaweza kujenga hoja na ukajenga hoja. Kwa hiyo kwa Chadema ilikofikia, maybe Tundu Lissu baada ya Dr. Slaa kuondoka Chadema, aliyebaki pale mimi nilikuwa naona labda Tundu Lissu. Lakini namuona kama Boni Yai, Boniface Jacob meya mstaafu, anakuja vizuri, anaweza kuja kuisaidia Chadema, ila apunguze mihemko, kusema vitu bila kuwa na takwimu, bila kuwa na uthibitisho, apunguze hiyo, itamsaidia sana kwenye siasa. Lakini vyombo vya habari pia vinaonekana kama vimekufa kwa mujibu wao wanaharakati wa mitandaoni. Taasisi za ukosoaji pia ni kama zimekufa. Ni kweli zimekufa. Sasa kama rais anafanya vizuri, wataongea nini? Hamna cha kuongea. Nampenda huyu mmiliki wa Jambo TV, anaitwa Marwa nani? Ni mtu wa kwetu. Simjua jina la kwanza mimi. John Marwa. Unajua kwa nini mimi nilikuwaga simuogopi John Marwa hata wakati ule wa Mheshimiwa Rais marehemu aliyepita? Mimi nilikuwa napenda maswali ya John Marwa. Ni mwandishi pekee ambaye anaweza kukuuliza swali gumu kabisa, na tunahitaji waandishi wa hivyo, kwa sababu anakusaidia we kama kiongozi kujibu raia. Maana maswali ya John Marwa ni yale yaliyoko mtaani, yaani anakupiga swali ambalo raia wa kawaida wapika vitumbua, juisi, maji ndio wanayaishi. Sasa hilo swali kama kiongozi hutakiwi kukasirika, ni maswali mazuri ambayo yanajenga. Na mimi lazima niwe mkweli, John alinisaidia kunijenga wakati ule, lakini katikati hapa kila mtu alikuwa anajua, kila mtu anajua mambo yake anayofanya. Lakini John Marwa ni mmoja wa waandishi ambao akikuuliza swali ni swali ambalo linatoka mtaani, yaani wananchi wanazungumza nini, ndio maswali yake. Kwa hiyo kama kiongozi ukikubali anachokuuliza John, anakujenga. Sasa kama mimi hakuna swali ambalo naweza nikashindwa kujibu. Mimi hata nikitoka usingizini naambia John, uliza swali unalotaka. Hata nikiwa usingizini nitamjibu. Na viongozi wa serikali wanapaswa wawe na utaratibu huo, wawe na waandishi concrete kama John Marwa, kwa sababu yeye anakuuliza kitu anachokisikia mtaani, na ndio malalamiko ya wananchi. Kwa hiyo waandishi wengine kweli wako tu ni ndio mzee. Ukiangalia media zinalala, media zinalala, na media ikilala nchi inalala pia. Kuna baadhi ya mambo Rais Samia amefanya mambo makubwa sana mazuri, hatuoni yanasemwa, hatuoni. Yaani media ni kama ime paralyze, jambo ambalo ni baya sana kwa maendeleo ya nchi. Kwa hiyo unapokuwa na watu ambao wana criticize kama John Marwa, anakusaidia kujenga nchi, anakusaidia kujiimarisha. Kwa nini nimemtaja na Martin Maranja Masese? Ukimwangalia Martin Maranja Masese wa kipindi kile na sasa ni vitu viwili tofauti. Martin anahoji vitu vya msingi na hatukani. Hatukani. Kwa hiyo kwa mtu ambaye unapaswa kuwa kiongozi mzuri na unayejenga, lazima ukubaliane na anachokuuliza. Lazima ukubaliane na anachokuuliza. Kwa hiyo Chadema pale wanahitaji mtu kama Boni Yai. John Heche alikuwa ni mtu ambaye ana hoja nyingi za msingi, lakini amepotea ghafla na sijui anaumwa, pengine ana ugonjwa wa moyo ama ana kisukari ama ana ugonjwa wote, sijamsikia siku nyingi. Na kipindi fulani huko nyuma alikuwa na hoja kweli kweli, mpaka unasema huyu, watu wa Chadema wanasema anaweza hata akamrisi Mbowe au hata Mnyika. Lakini John Heche ameparalyze na yeye kisiasa, ameparalyze, hana tena impact. Sasa hivi ameibuka pale Chadema, maybe huyo Boni Yai. Boni Yai mimi namuona kama ndo anakuja kwa, labda ndo atakuja kuwasaidia Chadema.
Tundu Lissu hajaruzi, bado yuko vile vile. Yaani yeye yuko vile vile, hajapungua chochote, yuko vile vile. Sasa unajua kama nchi watu wa criticize kwa nidhamu, kwa hoja, ili serikali nayo ikija, ama sisi wanaharakati ambao tuna support serikali tujibu kwa hoja. Ndio maana unaona hapa nimeangalia maswali yako ulioniuliza wewe mtu wa jambo, yana relate na ya Martin Maranja Masese. Kulikuwa na Mdude Chadema akiacha kutukana ni mwanasiasa mzuri sana, na anatumia muda huu pia kumshauri. Maana mimi sio Musiba yule, sasa hivi huyu ni Musiba mwingine, ni mwanaharakati mwingine kabisa tofauti. Ajaribu kuacha matusi kwa rais. Yaani Mdude badala ya kutukana sana ajenge hoja anazoziona zina mapungufu kwenye serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo apunguze kutukana, atakuwa mwanasiasa mzuri sana. Hida Newton, nakwambia watu ambao walikuwa very critical huko nyuma, na hii ni Chadema, ni mwanadada mmoja nafikiri baada ya kujifungua amepungua pia makali yake. Alisumbua sana. Lakini yeye ana copy na kupaste, hanaga hoja. Akiwa na hoja nzuri atakuwa mwanamke wa upinzani mzuri kabisa kwenye upinzani. Apunguze kutukana na yeye. Aache tu kutukana. Akiacha tu kutukana rais na serikali, ajenge hoja, aionyeshe serikali kwamba kuna pungufu hapa, kuna pungufu hapa, kuna pungufu hapa. Atakuwa mwanasiasa mzuri sana. Maria Sarungi, nilidhani kwamba baada ya Magufuli kufariki atapotea, lakini hajaruzi. Yule, of course yule ni mwanamke wa Mara, kwa hiyo watu wa Mara nao ni shida. Wanawake wa Mara hata ukimuoa ujiandae, hawatakagi bla bla. Kwa hiyo yule nilimshauri hata juzi apunguze tu kumtukana rais. Yeye akosoe, lakini akumbuke rais ni mkuu wa nchi na lazima tumlinde, tumdefend, tumsaidie. Sababu ndo rais wetu, na mtu akishakuwa rais lazima kama una personal interest uachane nazo. Twende kwenye njia moja ya kumsaidia. Kwa Maria Sarungi apunguze tu mambo ya kutukana rais. Mambo mengine akosoe, lakini si kumtukana rais au kuwashirikisha vyombo vya ulinzi na usalama kwenye mambo yake. Aache kushirikisha vyombo vya ulinzi na usalama kwenye mambo yake. Hasa idara yetu ya usalama wa taifa. Aachane nayo kabisa. Jeshi la Wananchi wa Tanzania aache. Kwa sababu hao ndo wanafanya tunalala usingizi. Mzee Sarungi yuko salama pale nyumbani kwake na mkewe na ndugu zake. Yeye yuko huko Marekani, si Uingereza, kwa sababu ya vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Wanafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo Maria Sarungi aachane na hao. Aachane na jeshi letu la ulinzi, aachane na idara ya usalama wa taifa. Mimi naongea kama mwanaharakati. Aache kumtajataja mkuu wa majeshi wala mkurugenzi wa usalama wa taifa. Hawamuhusu. Na hao ndo wanafanya yeye analala usingizi. Kwa hiyo ajitahidi ku criticize, lakini rais, idara ya usalama, jeshi la wananchi na majeshi mengine aachane nayo. Aache kabisa, asidiscuss hayo mambo, kwa sababu nchi zote za dunia hii zinaendeshwa na hao. Vyombo vyetu, nchi yetu iko stable leo Tanzania kwa sababu ya jeshi la wananchi, idara ya usalama na vyombo vingine. Kwa hiyo hayo majeshi mara nyingi watu mwenye akili huwa yanalindwa, yanatunzwa. Hutakiwi kutoa siri za chombo chochote cha ulinzi na usalama kwa maslahi ya nchi yako. Kwa hiyo Maria Sarungi apunguze miemko ya kuingiza majeshi yetu kwenye mambo ambayo hayahusiani kwa maslahi ya nchi yetu. Namshauri. Ndio maana anasema siku hizi mimi nimebadilika bana. Aache kutajataja watu kwenye vyombo vyetu, haitamsaidia. Yeye apambane na hao wanaoona wezi, kama kuna mwizi aseme huko serikalini, kama kuna jambazi serikalini amtaje. Atamsaidia rais na serikali yake na vyombo vyetu, lakini sio kutamka tamka ovyo. Kwa hiyo Fatuma Karume amebadilika, amekuwa mtu mzuri na mwema sana, na mimi natumia nafasi hii kusema kwa kweli anajitahidi sana. Hoja zake sasa ni za msingi, ni za msingi. Na unajua binadamu sisi tuna mapungufu. Fatuma Karume amebadilika, hata mimi na mapungufu yangu. Kwa hiyo ninafurahi the way anavyofanya kazi, na amekuwa ni mwanaharakati anayejenga zaidi hoja, anashauri.
Hilo jambo ni jema, na mimi lazima nitumie nafasi pia kumshukuru Fatuma Karume kwa namna alivyobadilika na kwa namna anavyofanya kazi zake. Naamini kabisa anafanya kazi vizuri. Na hata kama mimi kuna siku nilimkosea pia nisamee. Na kama hata yeye alinikosea siku moja pia namsamee. Kabisa kabisa, anafanya kazi vizuri. Ukienda LHRC, ile shirika la haki za binadamu, na wenyewe wamebadilika. Wanafanya kazi vizuri, wanamsupport rais, naona kabisa wanamsupport kwa nia njema, na waendelee hivyo hivyo. Waendelee hivyo hivyo. Yule mkurugenzi wao ni mtu mwema sana, anafanya kazi vizuri. Anakosoa lakini kwa hoja, anaelekeza hivyo. Tuelekeze kwamba rais, ona hapa, ona hapa, ona hapa. Ni jambo jema sana. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi nikiangalia tulikotoka na tulipo sasa hivi, angalau kuna nafuu, kuna nafuu, kuna nafuu. Na ndio maana hata mimi kazi yangu imepungua, imekuwa sio kubwa sana. Bwana, kulikuwa na shughuli nzito huko nyuma. Kulikuwa na shughuli nzito. Kwa hiyo tukifanya kazi kwa namna hii, nchi yetu lazima tuweke maslahi ya taifa mbele kwanza. Tuache vitu vyote, tuweke maslahi ya taifa mbele. Ndio kitu cha msingi. Kwa hiyo lazima Chadema wanapokuwa wanatoa malalamiko TAMISEMI, watoe malalamiko kwa takwimu. Ila jana mwenyekiti kaniangusha sana. Ndio maana nimesema amwachie tu Tundu Lissu kama amechoka. Mwenyekiti amwachie Lissu tu. Tupambane na Lissu ambaye bado kidogo naye damu yake inachemka. Yaani mimi Lissu yule naona anaweza kutuchangamsha. Kwa sababu ukiwa na chama ambacho kimelala usingizi, hauwezi kuona makosa yako. Lazima kuwe na chama, sio kutukana. Tofautia kutukana na kumuonyesha rais kwamba kuna tobo hapa, kuna tobo hapa, kuna tobo hapa, kuna tobo hapa. Sio mtukane rais. Rais ni mtu mkubwa sana katika nchi. Kwa hiyo hupaswi kuongea kwa sababu hapa tunajenga nchi moja tu. Chadema, CCM, CUF, NCCR Mageuzi, wanajenga nchi moja tu ambayo ni Tanzania. Kwa nini mtukanane? Na kwa nini mtukane rais ambaye ni rais wakati huo pia na ana familia yake? Lazima uheshimu familia yake. Kwa hiyo unapokuwa unazungumzia wizi ndani ya serikali, onyesha kwamba kuna mtu fulani anaiba wizara fulani, muonyeshe rais na vyombo. Sio wewe uelekeze mashambulizi kwa mkuu wa nchi. Ndio maana urais kuna mgawanyo wa madaraka mle kwenye serikali. Jikite eneo ambalo unaona kuna mapungufu, kuna wizi, kuna rushwa, kuna nini, muonyeshe rais. Na ndio maana hata mimi nimebadilika. Ninaongea kwa kiustaarabu kama mtu mzima, kama mwanaharakati ambaye ni mtu mzima. Kwa nini mimi simuogopi Lissu? Mimi simuogopi Lissu kwa sababu naona Lissu akishasema jambo, ukienda ukipitia ile hotuba yake na karatasi zake, ukamsikiliza, unamjibu kutokana na hotuba yake. Lakini Lissu naye kitu anachotakiwa kupunguza, kuna wakati anazungumza vitu bila evidence. Na yeye namshauri pia ajaribu kupunguza, yani azungumze akiwa na evidence. Wakati mwingine anaongea maneno makali sana. Lakini Chadema mimi ninavyoona pale mwanasiasa amebaki labda Lissu, labda Boni Yai, ndio niliowaona amebaki. Kwa upande wa media huku maybe John Marwa. He deserve, kwa sababu anauliza maswali yale ambayo yanajenga, yanakuonyesha kuna tatizo mahala. Kwa hiyo wajibu wako wewe ni kufanyia hilo swali lake kazi tu. Mimi sioni kama ni nani, kuna ubaya wote. Kwa hiyo ni watu ambao mimi naona ni wa kawaida tu, ambao sidhani kama wana athari yoyote. Mimi kwangu mimi sioni kama John Marwa ana tatizo. Sioni kama Tundu Lissu mimi anaweza eti nikamuogopa kwa sababu ya maneno yake ya mdomo wake. Kama ni mdomo akiongea maneno hovyo na wewe mjibu kwa busara. Ama wakati mwingine uende naye hivyo hivyo. Akijibu hovyo hovyo na wewe unamjibu hovyo hovyo. Akijibu kwa busara na wewe utamjibu kwa busara. Mnakwenda naye mguu kwa mguu. Akikupiga ngumi ya pua wewe unampiga ngumi ya mdomo. Akikupiga ngumi ya mdomo wewe unampiga ngumi ya kisogo. Hivyo tu. Kwa hiyo Lissu kwangu mimi, kwa mtazamo wangu, maybe Chadema labda ndo anaweza kuiongoza, lakini Mbowe kachoka. Kwa mtazamo wangu, ni mawazo yangu hayo, kachoka. Boni Yai Ana deserve kuwa hata katibu wa chama cha Chadema. Mnyika amechoka kabisa, amechoka. Anaweza otherwise wamrudishe Slaa pale. Slaa kwa sababu ni mzee awe mwenyekiti wa chama. Au Tundu Lissu awe mwenyekiti wa chama. Katibu labda awe Boni Yai. Heche na yeye ameparalyze kisiasa. Sidhani kama ana nguvu hizo. Catherine Ruge yule wa Bawacha kwisha. Biashara ishaisha. Alikuwa ni mwanaharakati kweli kweli, hamna kitu. Kwa hiyo tunapokuwa tuna Chadema mule kuna mgogoro mkubwa kweli kweli. Kwa nini wanaruhusu migogoro? Anyway, Mbowe kasema kwamba chama kikubwa na migogoro lazima iwemo. Na usipokuwa watu wasipopasuana hicho chama ni mfu, ni kweli. Lakini mpasuane kwa hoja, sio kwa kukiharibu chama. Ndio maana CCM wako makini sana. CCM ukiongea ongea ajabu unaitwa kwenye vikao halali. Lakini kama watu wanasema kwamba Mbowe chama sasa kinamshinda, hawaachie wenye damu changa. Hawaachie. Ndio maana mimi huwa napenda John Marwa kila mkutano awepo, ili aniulize swali gumu nisilitarajia. Yaani mwandishi wa habari ni yule anayekuuliza swali gumu usilitarajia ujibu. Sasa mimi John Marwa anamuomba aendelee hivyo hivyo tu, asibadilike. Asibadilike, aendelee kusaidia jamii kupitia vyombo vyake vya habari vya online hivyo hivyo alivyo, na maswali yake yawe hivyo hivyo. Na kuna siku nitamuomba anihoji, siendi na kitu chochote. Namwambia John Marwa, andaa maswali yako ulionayo wewe, nihoji kuanzia, yani we ni hoji kama ni serikalini, we ni hoji kama ni CCM, we ni hoji kama si ni hali ya mambo ya nchi yetu, ni hoji. Najibu mimi kama mimi, sio kutoka serikalini au CCM au popote. Kuna siku nitamruhusu anihoji hivyo, na iwe live ili wananchi wote wajaji waangalie IQ yangu na uwezo wangu. Maana pia unapokuwa mwanaharakati ambaye sasa umri unakwenda kama mimi, lazima watu wajue IQ yako na uelewa wako, sio miemko tu. Kwa sababu tunatamani tuwe viongozi, lakini nafasi hiyo hatuna. Na kiongozi ni yule unayekubali waandishi wenye maswali ambayo wenye maswali concrete kama John Marwa. Ukubali wanasiasa kama wakina Tundu Lissu hao, mnapambana nao kweli kweli, lakini wananchi wanaangalia hoja gani za msingi. Usimwachie upenyo. Tundu Lissu akisema jambo jibu, jibu, jibu. Msiwache mwezi, miezi miwili. Ukiacha miezi miwili wanamuona Tundu Lissu anafaa. Kumbe saa nyingine anaongea pumba tu, hafai. Kwa hiyo kama nchi lazima tukubaliane kwamba tunakwenda pamoja. Kosoa kwa nidhamu, shauri kwa nidhamu, jenga hoja kwa nidhamu. Rais, ujue kwamba rais ndio mkuu wa nchi na anastahili heshima yake kama rais wa nchi. Anastahili kuheshimiwa kwa sababu naye ana familia, lakini pia ni mzazi, lakini pia ni mama. Kama ni baba wa taifa letu, lazima tumheshimu kwa njia yoyote ile. Asante sana.